Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2017 Jumanne. Tunakutana katika kuchambua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen lakini pamoja na Mwanaspoti. Utakuwa nami Janet Mesomapya, lakini kwa kuanza tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Elias Msuya ambaye atatujuza leo gazeti la Mwananchi limetuandalia nini. Habari yako?
Habari za leo ni njema. Leo gazeti la Mwananchi lina habari mbili muhimu. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi leo ni kuhusu ripoti ya kamati ya pili ya Rais kuhusu uchimbaji wa madini. Baadhi ya viongozi waliotajwa katika ripoti hiyo wakiwemo waliokuwa mawaziri wametoa maoni yao. Na katika habari hii kutakuwa na kurasa 4 zinazoeleza kwa undani kuhusu sakata hilo la madini. Na katika habari hiyo pia tunaona kuna maoni ya wananchi kuhusu ripoti hiyo, na Acacia ambayo wanatuhumiwa ndio kampuni kubwa inayotuhumiwa katika sakata hilo nayo imejibu mapigo. Habari ya pili iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi ni kuhusu mjadala wa bajeti ya mwaka 2017 2018 unaoendelea mjini Dodoma. Wabunge wameendelea kutoa mjadala yao na kambi rasmi ya upinzani imetangaza bajeti yake inayofikia shilingi trilioni 29. Kwa hiyo pata nakala yako kwa ajili ya kusoma zaidi ya habari hizo. Katika michezo, habari kubwa tulionayo ni kuhusu usajili wa wachezaji. Tunaona timu kubwa kubwa ikiwemo Yanga, Simba na Azam zinashindana kifedha kusajili wachezaji muhimu kwa ajili ya msimu wa ligi unaokuja. Jipatie nakala yako kwa ajili ya kusoma zaidi.
Na hapa namsogelea mwandishi wa gazeti la Thecitizen Rosemary Mirondo ambaye pia atatujuza gazeti la Thecitizen kwa leo lina habari gani. Darozi, habari yako?
Nzuri Janet.
Leo gazeti la Thecitizen limetuandalia nini?
Leo kwenye gazeti la Thecitizen kuna taarifa kuhusu ripoti ya madini yaliyokabidhiwa Mheshimiwa Rais. Gazeti la Thecitizen imeandika kwa undani kuhusu ripoti hiyo. Pata nakala yako ya Thecitizen ili kuweza kujua wanaotuhumiwa kuhusu sakata hilo wamesema nini, kampuni inayotuhumiwa nayo imesema nini, na serikali itachukua hatua gani kuhusiana na sakata hilo. Katika michezo, michuano ya kombe la COSAFA inasemekana kuwa Samatta safari hii hatakuwepo, na hivyo kuwapa nafasi wachezaji wadogo wadogo kuweza kushiriki kwenye kombe hilo.
Na kwa kumalizia tunaye mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga ambaye pia atatujuza. Badru, kuna nini leo Mwanaspoti?
Kwa siku ya leo gazeti letu la Mwanaspoti, stori kubwa kabisa inahusu kocha aliotoa ushauri kwa Simba akitaka Mkude apigwe chini na abakishwe Ajibu pamoja na Niyonzima. Ni kocha gani na kwa nini anatoa ushauri huo? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani taarifa hiyo. Mbali na hiyo, kuna stori kubwa kuhusu Shomari Kapombe. Kama unakumbuka, Mwanaspoti ndio ilikuwa gazeti la kwanza kueleza kwamba Shomari Kapombe anatoka Azam kwenda kurudi Simba, timu yake ya zamani. Swala hilo limefanyika juzi, lakini kilichofanyika ni kwamba mchezaji aliwapiga changa la macho watu wa Azam. Alienda kusaini Simba mchana, lakini jioni akaenda kupiga vikao na watu wa Azam. Mwisho wa siku imebainika kwamba sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Mbali na story hiyo, pia kuna story kubwa nyingine inahusu klabu ya Yanga juu ya Mkameruni ambaye anamuondoa mkata umeme. Kwa nini anamuondoa? Msomaji akipata gazeti letu atapata kwa ndani habari hiyo pamoja na mwendelezo wa makala ya msanii mwigizaji wa filamu Gabo Zagamba. Kwenye upande wa kimataifa, stori kubwa kabisa ni kuhusu Mourinho kupewa ushauri wa kuleta vichwa ndani ya klabu ya Manchester. Vichwa gani na nani katoa ushauri huo? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa.
Tumetoka kuwasikiliza waandishi wa Mwananchi na Thecitizen, lakini pamoja na mhariri wa gazeti la Mwanaspoti ambao wametujuza siku hii ya leo magazeti yao yana nini, habari gani ni kubwa, nini kinajiri wapi, nini kinaendelea na vitu kama hivyo. Aliyekuletea matangazo haya ni mimi Janet Mesomapya. Kwa habari zaidi tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, lakini pamoja na website zetu ili kujua nini kinaendelea kwa wakati gani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.